C'est le lieu pour moi de réitérer en votre nom comme en mon nom propre nos félicitations ainsi que nos vœux de plein succès au président élu, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
DESIRE KASAKULA, niko mwanasiasa wa Ensemble pour la République.
Jean-Marc Kabund amefungwa, wamesema kwamba atakuwa kifungo ndani ya miaka 7. Mumelipokeaje hili?
Ndiyo tunaona napendaka siku tena melezani nasema mkiswahili yetu ya Katanga, juu niko Katange. Ni hivi leo batu yote bale balikuwa kumukongo ya Kabund, bale bote balikombania UDPS. Banaona bale balimtumaini sana Jean-Marc Kabund na ideologie kuna Jean-Marc Kabund. Leo banaona leo wasema balikombania mvita ya bure. Juu ya nini? Wowote ule atakuya anapata kitu akifike juu ya kusema na yeye aone namna ye kuleta akili yake, banamfunga na banamweka pembeni. Hii ni jutu ya kuonesha kubatu yote ya kusema Jean-Marc Kabund njo alikuwa mwenye kichwa ya UDPS na leo banamfunga juu ya kusema tushendelee. Sasa mimi nataka kujua, tuulizaneni kwanza, tuko nenda kubachaguzi election. Election, Jean-Marc Kabund njo alikuya na UDPS mukichwa. Ni Jean-Marc Kabund anayo na ideologie ya UDPS. Bote ni ba mukwe moya, bote na ideologie moya. Hapa banamfunga Jean-Marc Kabund 7 ans, c'est-à-dire bale batu bote balikuwa tu kumukongo ya Jean-Marc Kabund banaweza kule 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 balikuya. Hakuna kitu, shibakuye tu kwetu na Moise Katumbi. Kama banakuwa tu kwetu na Moise Katumbi, tutaleta akili vile inapashwa kufuatana na vile Jean-Marc Kabund alipashwa. Juu Jean-Marc Kabund ndio iko na akili ya kuweza kuleta na kuendelesha UDPS. Sasa hivi banamweka 7 ans na tuko naenda kwa machaguzi. Directement banakabulana mu UDPS, c'est-à-dire banakuwa minoritaire. Abatakuya na majoritaire tena. Ni kusema nini? Jean-Marc Kabund bala anabeba bote bake anabaweka batenda kuvote ni mtu bula Jean-Marc Kabund atasema Jean-Marc Kabund tunayua sema njoo kichwa kia UDPS vile banakikatala kitamuke tu kule kuye je tutampokelea tuko na mchunga sana Jean-Marc Kabund akuye ataka banafanya namna gani atatoka. Bangalia exemple mapei ingine bale balikuwa na bakombanisha bananza kurudia hata mu Niger ule baranza kukombanisha sasa opposant leo anarudia kwao juu ya nini? Akili yake banaiona ilikuwa sawa, banamrudisha.
Ndio, lakini maître, sheria inasema namna gani kwa mtu ambaye amemtusi mtu kama vile wamesema kwa Jean-Marc Kabund?
Kama tunaangalia batu beko na tusi batu sana beko ni ile ngambo na bale bantu ka tunaangalia sema bantu balichambuliwa sana, balichambula Kabila namna yote. Kabila kufunge mtu, Jean-Marc Kabund akufanye kitu. Jean-Marc Kabund juu ya nini abamuuliza sio kuna preuve ya bile uko nasema? Juu ya nini beko naogopa kumuuliza Jean-Marc Kabund preuve ya kusema pana wewe ulisema sema ni president Ariba bantu ya gouvernement bari détourner, uko na preuve? Sinjo bamuulize Jean-Marc Kabund asema est-ce que uko na preuve? Sasa joni munakatala
Na wao kutokumuuliza, wewe unadhani kuwa nini?
Kutokumuuliza ni kusema kwenda ngambo pembeni ya sheria. Wewe unataka kuniuliza sema droit iko namna gani? Sinjo ile état de droit. État de droit wewe unatusi mtu. Unamweleza na kumweleza sasa wewe uriba. Sasa shei kwetu kama unakuya tutakuuliza est-ce que kuna preuve ya bile uko unasema? Sasa juu ya nini bamuulize Jean-Marc Kabund?
Maître Desire, yawezekana kwamba kuna mchezo unaochezewa kama vile ilivyokuwa kipindi cha Vital Kamerhe.
Ni sketch? Hapana, hapana. Juu nani Jean-Marc Kabund leo anaanza kutisha, anaanza kuleta boka mu UDPS. Aya mu UDPS abamutake Jean-Marc Kabund juu iko na courage ya kusema verite. Juu ya nini? Baote batu balikuwa na kombania ile mbali sema 37 ans, 37 ans ni Jean-Marc Kabund. Mais leo njoo hivi banamlipa Jean-Marc Kabund. Hein?
Ujumbe gani unatoa kwa Wakongomani na hasa kwake Jean-Marc Kabund ambaye
Jean-Marc Kabund mimi nitamupatia tu, mie niko kama atanifuata. Mie niko mwana siasa ya Ensemble pour la République na Moise Katumbi. Hein? Sasa akwe tu na moyo politique ni kwa na courage na roho nguvu. Unasikia? Sasa ye mpeke anakuwa kujua sema kile kitu alikuwa anakombania haina kile. Unasikia?
Tunakushukuru, kiongozi.
Mimi njo na mishukuru.